Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku pia ameamua kulizungumzia swala la Country Wizzy kuweza kumaliza mkataba wake na kuondoka Konde Gang. Ameamua kulizungumzia pia kwa sababu kijana inaonekana amemaliza mkataba wake wa miaka miwili na sasa yupo huru kulingana na maelezo ya Lekolebo wenyewe. Konde Gang wameweza kutoa ufafanuzi huo na kusema kwamba mwamba kamaliza mkataba wake na kaondoka, japokuwa kina Baba Levo, kina Juma Lokole wamekataa na kusema kwamba mkataba alikula ni wa miaka 10 na mpaka sasa ameshatumia miaka miwili, ameshatumikia miaka miwili, bado miaka 8. Sasa inatakiwa alipe milioni 500 kama alivyolipisha Harmonize kwa WCB. Lakini sasa inadai kwamba wanasheria wake wamesema kwamba haiwezekani tulipe milioni 500 wakati nyie gharama ambazo mmeshazitumia hazifiki milioni 500. Endapo tutapiga tutakaa mezani tukafanya calculation tukagundua kwamba yes milioni 500 ilitumika, basi tutalipa hiyo milioni 500. Lakini kama tutapiga hesabu iishie njiani, iishie mbali zaidi, basi hatutalipa hiyo milioni 500. DC naye pia Mwijaku kama mtu wa Konde Gang ameamua kuja kulizungumzia hili swala na kumuaga Country Wizzy kwa kuweza kuondoka rasmi Konde Gang. Amesema amekuja kupost ile ujumbe ambao ameweza kupostiwa na Konde Gang, Konde Gang Music Worldwide, akasema kwamba thank you Country Wizzy, asante Country Boy kwa muda wako wote uliokuwa nasi. Akasema kwamba it was nice mzee baba, ilikuwa ni faraja sana na ilikuwa ni raha sana sisi kuwa na wewe. Nenda kaendeleze mazuri yote tulioshare na wewe hapa Konde Gang. Nenda kaendeleze mazuri yote tulioshare na wewe hapa Konde Gang. Najua umenufaika. Najua umenufaika mno na Mungu amekubariki sana. Karibuni wengine kujifunza maisha ya mziki Konde Gang. Ninawakaribisha mimi kama DC, mimi kama msemaji wa Konde Gang. Karibuni wengine pia mjifunze maisha ya mziki Konde Gang. Hapa ni maneno mafupi ya kwake Mwijaku akijaribu kuelezea hili swala la kijana huyu kuwa ametoka, mkataba wake umekwisha. Unasema kwamba ukute huu ndio alitoa asili kule upande wa pili, maana habari wanazijua kama wao ni Konde Gang. Ukute wewe ndio ulitoa habari. Wanasema wajifunze kukohoa. Jeshi. Mwana umekuwa mpole sana ise. Hali ni mbaya sana kule Konde Gang sasa hivi. Watu wanazidi kujikataa moja moja na hatujui huu mwaka utaishaje. Ndo kwanza bado tarehe 9, halafu watu wanazidi kupungua. Poleni, lakini pia mjipe moyo, mtapata kile ambacho mnakitaka, lakini kwa sasa hali sio hali, hali ni mbaya kwenu. Poleni sana. Unasema kama hakuna kuna lipi la kujifunza pale Konde Gang? Hakuna cha maana zaidi ya kuzalilisha tu wasanii na kuwapoteza kabisa na kuwapotezea malengo yao. Hamna kitu cha maana nyie, tumeshawajua. Unasema kwamba ameyumba dogo sana. Yaani mshikaji katika watu ambao wameyumba this time ni huyu mwamba Konde, Country Wizzy. Yaani kazingua sana kujikataa. Yaani anaenda kupotea mara mbili. Bora hata angebaki hapa tukawa tunamuona. Wanasema kwamba matako nyinyi tatizo mnarupuka sana wala pesa hamna, okay? Wanasema kwamba Konde Gang hatuna fitina sisi, tunakuaga kiroho safi, tuna kufanya kazi zako zingine, sisi hatuna noma na mtu. Wanasema kwamba we kichwa maji kweli aisee, tahila, hauna akili vizuri. Wanasema kwamba mazuri yapi sajifunze, mazuri gani ajifunze kwenu? Acheni unafiki. Wanasema watu wanataka hela sio kujifunza. Ingekuwa kujifunza wangeenda THT. Hilo kundi la wavuta bangi litakufa muda sio mrefu. Wanasema kwamba Yudism alumin. Wanasema kwamba kunufaika aseme yeye Country Boy na sio wewe. Unamsemea wewe kama nani? Unajuaje kama kanufaika? Unajuaje kama hajateseka pale kwenu? Kila siku oh, umenufaika, amenufaika kwa kipi? Acha unafiki wewe. Acha unafiki, tunawajua nyinyi wanyonyaji tu, hamna kipya. Unasema kajifunza nini na wewe miaka yote hamna hata nyimbo kali. Mshikaji wala kolabo na msanii mkubwa hakuna, zaidi ya kupiga picha tu na Davido. Ndo inatuonyesha kwamba alikuwa Konde Gang, lakini vitu vingine vyote hakuna cha maana. Wasema kwamba jamani, amempokonya ile gari yake au gari anaondoka nayo. Wasema kwamba wakizingua piga chini, abaki Ibra na Angela, wakizingua wote.
Tunapiga chini, tunabaki na Ibra na Angela. Lakini sasa mkishampiga chini, mkiwapiga chini manake Leko Lebo pia mnakuwa mnaichafua. Inakuwa tena ina sifa zile ambazo ilikuwa nazo. Watu wanakuwa wanahofia, kwa nini wanakuwa na kwa nini pa wakienda watu wanajikataa? Kwa nini wakienda Konde Gang watu wanatoka? Kwa hiyo hata wasanii wengine wanaotamani kwenda Konde Gang watashindwa kwa sababu ya hizo mambo za kuwa wasanii wanajikataa. Wasema anajua pembeni mpo mnamcheka Hamo, ameshindwa kumiliki Country Wizzy. Wasema kwamba wapuzi nyie kweli. Wasema kwamba ameshakuwa akafungue lebo yake na yeye. Wasema kwamba amenufaika kwa lipi zaidi ya kumpoteza Kibonge, bado hajui maana ya lebo. Yaani yeye yupo yupo tu, kila siku anatoa nyimbo 5 mpaka 6, alafu anategemea wasanii wake na wenyewe waje watoke wakue. Hajui promotion mshikaji. Mziki anaupenda, lakini kusimamia wasanii ni shughuli nyingine. Kila mtu anajua kuimba, lakini kumanage wasanii ni kazi nyingine tena, hiyo ni process kubwa sana. Sasa matatizo promotion aliyopewa Ibra na Angela ni tofauti na kina Chidi na Kili pamoja na Country. Chunguzeni hicho kitu, kuna ubaguzi unaendelea. Ibra na Angela wanapewa promotion kubwa sana tofauti na hawa watatu. Kwa hiyo mtaishia tu kusema hivyo. So mimi nikajua Konde kulalamika kuwa huko Wasafi alinyanyaswa sana, ndio maana akaamua kuondoka na kuanzisha Konde Gang. Nikajua sasa kijana ametoka na ni hasira, anataka kuonyesha jinsi ya kuwatoa wasanii kimziki. Kumbe Konde Gang ni genge la nyanya, unazileta zimeiva vizuri, zikikaa siku tatu zinaoza. Yaani Harmonize hajafikia hatua kwanza kumanage wasanii, tukubalini tu. Wasio kwamba amenufaika na nini? Mbona hataki kutongopea, mnataka kutongopea mchana kweupe jamani. Mwijaku angenufaika angebaki hapo hapo jamani. Mungu fundi huyu jamani, kama nakuona ingekuwa ni wasanii wa WCB ndio kaondoka, hayo maneno ambayo ungeatoa ungeongea mpaka sio poa. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kajua kuaibisha nyie kwa nyie. Wasema kwamba acha unafiki, Mwijaku amenufaika na nini zaidi ya kumpotezea muda wake? Wanasema kwamba kuna lipi la kujifunza? Sasa kwani mzee baba, mkataba wako na wewe wa uchao unaishia lini? Unaisha lini kwa Harmonize? Wanasema kwamba, wanasemaje? Wanasema kwamba huyu alitakiwa alipwe fidia kwa kupotezewa muda wake, cause alichotegemea hakijatokea. Walimwahidi watampeleka international, kumbe international yenyewe ni Mtwara. So sad kiukweli. Alikuwa hasapotiwi kabisa, akitoa wimbo Harmonize anatoa. Yani ni short, walikuwa wanashindana naye ili asiende kokote. Ni kuharibiana tu malengo tu jamani. Kusema ukweli ni kwamba mpongeze kwa kuvunja mkataba, akafanya vizuri ili ajitafutie mwenyewe. Mkataba ulikuwa bado hujaisha, ila mwamba akaona isiwe tab, akaomba aondoke. Management ni pesa, sio maneno matupu na kujitutumua kwa wingi wakati anamtegemea jembe ni jembe. Shwane, acheni ujinga, tumeshawajua.